Lilitokea tukio la uvunjaji kubwa katika manispaa ya Morogoro. Tukio lenyewe lilitokea, ilikuwa ni kwamba katika shule ya msingi ya Msamvu B tulipokea taarifa za ofisi au darasa ambapo zilikuwa zinahifadhiwa kompyuta kadhaa kwa ajili ya kuwafundishia watoto wetu wa shule ya msingi. Tulipokea taarifa kwamba kompyuta hizo zipatazo zaidi ya zipatazo 23 zimeibiwa baada ya kuvunjwa kwa mlango. Lakini katika hali ya kushangaza tukapata taarifa kwamba mlinzi ambaye alikuwa amekabidhiwa dhamana ya kulinda kompyuta hizo na mali nyingine za shule alikuwa naye ametoweka. Ametoweka vipi? Ametoweka pia na wezi. Baada ya kufanya kazi yake ya ulinzi kaondoka na wezi baada ya kuvunja na kuiba hizo kompyuta. Hizo kompyuta ni kompyuta aina ya Dell, ni desktop. Sasa baada ya tukio hilo, jeshi la polisi tulijipanga na kuanzisha misako ya nguvu mara moja. Katika misako hiyo ambayo ilikuwa ni mikubwa kufanyika hapa katika manispaa Morogoro, ilipofika majira ya mchana, majira ya saa 7, tukafanikiwa, askari wetu mahiri wakafanikiwa kuwakamata watu watatu ambao baada ya kuwahoji tukafanikiwa kujua mahala ambapo hizo kompyuta zilikuwa zimewekwa zikiwa zimefungwa kwenye viroba kadhaa tayari kwa ajili ya kupelekwa sokoni. Sasa baada ya taarifa hizo ukafanyika upekuzi, sababu tulipata taarifa kwamba kompyuta hizo ziko zimehifadhiwa maeneo ya Kihonda, na wakaenda kutuonyesha wale waliohusika na hilo tukio la wizi. Katika upekuzi tumefanikiwa kupata baadhi ya kompyuta ambazo zimeibiwa, hivyo kufanya kompyuta ambazo zimeibiwa kuwa 21 ambazo tumeweza kuzirudisha, ambazo zilikuwa tayari zimekwisha kuibiwa tayari. Kwa hiyo sasa vielezo hivyo vyote vimechukuliwa kule maeneo ya Kihonda na vimeletwa hapa na tumewashikilia watu watatu. Mlinzi ni kati ya watu ambao walihusika moja kwa moja na ile tukio, kwa sababu hawa watu watatu wamehojiwa na wamekiri kabisa kuhusika na hilo tukio. Yule mlinzi anatafutwa, atakamatwa. Nina uhakika atakamatwa. Jitihada kubwa zinazoendelea kufanywa na vijana wetu, hana muda mrefu naye atatiwa mbaroni kama hao wenzake. Kwa hiyo mali hizo ambazo zilikuwa ni mali ya serikali, mali ya shule na zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu zimeweza kupatikana. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwa wananchi wa manispaa Morogoro, shule yenyewe ya Msamvu B, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa manispaa Morogoro ambao walituwezesha kutupa taarifa ambazo zimepelekea kupata mafanikio haya. Lakini pasipo kusahau niwapongeze vijana wangu ambao kwa uharaka na wepesi wameweza kufanya kazi hii na hivyo kurudisha imani ya wananchi kwa jeshi la polisi. Hiyo ilikuwa ni tukio la uvunjaji katika maeneo ya shule ya msingi ya Msamvu B. Lakini pia siku ya tarehe 12 mwezi huu mwaka 2019 majira ya saa 4 za usiku, jeshi la polisi tukishirikiana na maafisa wa wanyamapori tuliendelea na msako kule katika wilaya ya Kilosa maeneo ya Dumila. Katika misako hiyo tulikuwa tunatafuta watuhumiwa mbalimbali ambao pia wanajihusisha na vitendo vya kihalifu kwa kuwinda tembo katika maeneo ya hifadhi. Sasa katika misako hiyo tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa na jino la tembo ambalo jino moja la tembo ambalo thamani yake bado haijajulikana, uchunguzi unaendelea kufanyika, na bahati mbaya sana hata hilo jino bado linaonyesha lilikuwa lina mpaka matone ya damu, na maana huyo ni tembo ambaye hajauawa siku nyingi. Sasa huyo mtu tumemshikilia, lakini pia tumeweza kukamata pikipiki aina ya Hoji ambayo nitakwenda kuonyesha namba zake pale, ambayo pia ilikuwa inasafirisha meno hayo wakiwa jino hilo wakiwa wameifunga kabisa kwenye kimfuko. Napo pia nichukue nafasi kuwapongeza wananchi wa eneo hilo ambao wametoa taarifa kwa jeshi la polisi, na kwa sababu watu wetu wa jeshi la polisi wa maafisa wa wanyamapori wanafanya kazi kwa pamoja na wako kazini muda wote kama serikali, wakafanya kazi hiyo kwa haraka Na kupata mafanikio haya. Sasa kupitia matukio haya yote mawili, nichukue nafasi hii kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Morogoro kwamba jeshi lao la polisi liko imara. Tuko imara na tuko tayari kuzifanyia kazi taarifa zote ambazo zimeletwa wananchi katika maeneo yetu. Lakini nichukue nafasi hii kuwatahadharisha wale ambao bado wameendelea na tabia ya kutaka kuishi kwa kutumia vipato vinavyotokana na wizi, matukio ya kihalifu ndani ya mkoa wetu, hawatapata nafasi. Watasumbua siku ya kwanza, siku ya pili, lakini mwisho wa siku lazima wakamatwe tu. Sasa hawa wote tutawafikisha mahakamani ili wakatendewe haki yao. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama. Niwaombe wananchi waendelee kutuamini, waendelee kushirikiana nasi, kwa sababu wote kwa pamoja, sisi kama jeshi na wao kama wananchi, ni wadau katika swala la ulinzi na usalama.